I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will lead me through the fire, and in darkest night, you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Yeah. And all my life you have been faithful. Oh, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yeah. Your goodness is running after, it's running after me.
Thank you, Holy Ghost of God. Thank you, Jesus. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba, nimekuja kushukuru. Randerera. Umefanya mengi, we Baba, nipokee Baba, nikulipe nini kwa yote.
Bwana Mungu uishie mahali pa juu patakatifu na kwa wenye moyo uliovunjika na kupondeka, ututakase mioyo na nia zetu, tunakusihi, ukituondolea mbali mawazo mabaya, ili tuweze kukukaribia katika maombi yetu, tukuabudu wewe katika roho na kweli.
Tuianze ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukiwa tungali tumesimama kwa hali hii, naomba tusikie somo letu la Zaburi, Zaburi ya 80.
Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Zaburi yetu ya leo ni Zaburi ya 80 mstari wa Zaburi ya 80. Wewe Bwana uchunguzaye Israeli usikie. Wewe umuongozaye Yusufu kama kundi, uziamshe nguvu zako uje utuokoe. Ee Mungu, uturudishe Uangazishe uso wako nasi tutaokoka. E Bwana Mungu wa majeshi, hata lini utayaghadhibikia maombi ya watu wako? Umewalisha mkate wa machozi, umewanywesha machozi kwa kipimo kikuu.
Anakuja kwa jina la Bwana. Hosiana, Hosiana, Hosiana mbinguni, mbinguni.
Kwa ajili umetupa baraka ya watoto katika ndoa zetu, umetupa baraka ya watoto katika kanisa, na ndio sababu asubuhi hii tunaweka mikononi mwako. Naomba washirika tukae. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa, na kusihi uwabariki sasa wanapokwenda kujifunza neno lako. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa, ninakusihi uwabariki sasa wanapokwenda kujifunza neno lako. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa.
Hamtawaona tena Farao naye na jeshi lake, hamtamuona tena. Kimya kimya, kimya kimya, kimya kimya. Tumaini lao lilikwisha, wakaona kifo mbele yao. Waisraeli walipofika kwenye bahari ile ya Shamu, hakuna mahali pa kujificha, mbele yao bahari hakuna njia.
Unapozuru wengine, usinipite. Baba wa rehema,
Mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Sikustahili
Jambo hili
najua haya yote.
Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki.
Wa vita
Inueni vichwa vyenu enyi malango,
na
Wa 21 mstari wa 25.
Samahani, ni Luka Mtakatifu.
Samahani, Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 25 hadi 33. Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 25 hadi wa 33. Kama sote tumepata, tuseme utukufu ni wako ee Bwana. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Tena kulikuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayo upata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Tuseme, Bwana Yesu tunakushukuru. Hili ndilo neno la Bwana litakalotuongoza siku zote. Liwe taa na mwanga wa miguu yetu, litumulikie popote tuendapo. Tuimbe haleluya.
Tutumiminie Mtakatifu Roho wako mwenye nguvu, atakase mioyo yetu tuwe wako tu. Tumeshika, nataka muimbe na sauti. Tuko sawa eh? Tumiminie Mtakatifu, tuache yetu, tukija sasa kubarikiwa. Sikia kuomba kwetu, tugawie mema mengi, na tujie Roho wa Bwana, ufundishe sote kuwa kundi takatifu, mpaka tumwone mwake mbinguni.
Watakaoletwa mbele zako, mbele ya madhabahu yako, wamefundishwa na kanisa pamoja na wazazi, wamefahamu kwamba wewe Kristo ni Mwokozi wao. Tunakusihi kwamba wabaki katika fundisho hilo siku zote za maisha yao, ili yule mwovu kwa hila zake asiwaondoe katika ukweli. Wape kukuheshimu wewe na kuheshimu neno lako, wape kukufuata wewe na mapenzi yako, wape kukaa katika imani waliopokea tangu walipobatizwa, ambayo leo watathibitisha kwamba wanakuamini wewe. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, usiwaache sasa na siku zote za maisha yao. Amen. Ya kuwafundisha wanafunzi wa kipaimara kuwa wokovu wao unapatikana kwa Yesu Kristo. Leo tumefika hapa ili kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakati wa utoto. Sasa nimuombe mwalimu wao aweze kuwaweka mbele yenu. Naomba mnisikilize vizuri ili tuokoe muda. Tumeambiwa kwamba kuna sherehe na mimi napendaga kula pilau ikiwa moto, sitaki ikiwa imepoa. Mtoto wako akiitwa, mzazi na mdhamini unamleta mbele. Ukishajua na mtoto nje, sikiliza jina mtoto wako, wewe mzazi, wewe mdhamini. Sasa sijui wale ambao hawako kundini mchungaji atawafanya nini, hili siringilii sana, lakini nataka sasa mwalete, kwa sababu ndio ahadi mliyoweka walipokuwa wanabatizwa wakiwa watoto, kwamba Utakuwa mdhamini wake usipomleta tena kwake, kwa Mungu, wewe utakuwa mwenye hatia siku zote. Kwa hivyo naomba atakapoitwa wale wazazi na wadhamini waweze kuwafikisha mbele kwa ajili ya tukio hilo.
Kama alivyosema Baba Askofu, ukisikia jina la mwanafunzi, tafadhali mzazi na mdhamini ulete mtoto mbele, asitembee mwenyewe akaja. Na kwa wale hawana, mimi niko na wazee wangu, tutambeba juu juu. Haleluya. Na nikisikia watu wapigi vigelegele, basi nitajua mmenuna, hamtaki pilau.
Charles Sidi Mwakumba. Wapi Mr. Kapanga wewe? Nduru yake wewe. Amen. Mzee na suti wewe. Haya. Michelle Goro Glory Emmanuel. Yeah. Mzee wa watu, mama mnono, mama mwenyekiti wewe. Wanavyomleta mbele huku. Wapi vigelegele? Ah, huyo tunamrudisha bwana. Hawezi kuja hivyo, huyo anarudi huyo. Lazima aje na mzee karibu. Safi sana. Safi sana. Anayefuata Eunice Ro Dominiki. Watu wa watu hao. Katibu wetu mzee kiongozi, wapi nduru yake wewe? Wapi nduru ya mzee kiongozi? Yeah. Mzee mtu mnono, mtu ya watu, mtu kipara wewe. Anayefuata Amy Victoria Abok.
Ninyi mlioweka nadhiri hii mkisema, mimi nitakuwa mdhamini wake, umtake mkononi mwangu, nisipomleta tena kwako na kumweka mbele yako, nitakuwa mwenye hatia mbele yako daima. Leo nadhiri hii mnaiondoa kwa sababu ninyi mmetimiza wajibu wenu kama wazazi na wadhamini na kuwaleta watoto hawa wapate kipaimara. Leo watakiri wenyewe imani ya mitume, lakini pia watasema ahadi yao, sio wakati ule ninyi mlisema kwa niaba yao. Kwa hivyo napenda kuwashukuru sana, kuwapongeza sana, lakini msiwaache sana, bado ni wadogo, wanahitaji mwongozo wenu, wanahitaji ninyi kuwaelekeza kama wazazi. Lakini kwa leo nadhiri mliyeweka kwa hawa mnaiondoa kwa sababu wanapata kipaimara. Mungu awabariki sana, aendelee kuwatunza. Sasa naomba basi mtaenda kukaa, baadaye mtaambiwa namna ya kukaa, namna ya kufanya wakati wa kubarikiwa. Asanteni sana wazazi, asanteni sana wadhamini. Tunapoingia sasa katika tendo la kuwabariki vijana wetu 171. Nimepita
Ulimwengu, ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu mwingine. Nimeona watu wengi kutafuta daima maisha ya huyo
Wapendwa wangu mliopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu. Leo mmesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washarika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri wenyewe imani ya Kikristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Je, naamini ya kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako? Kama ni hivyo, mjibu mkisema ndiyo, naamini. Hata mimi sijasikia. Ninyi wote nataka isikike mpaka nje. Mjibu kwa pamoja mkisema ndiyo, naamini.
Ndiyo, naamini.
Je, wewe tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Kama ni hivyo, mjibu mkisema ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Sasa huyu ameshapona kwa sababu yule amemzuia. Lakini sasa mseme kwa ujasiri ili wazazi wenu na wadhamini wajue kwamba hili mmelijua.
Mwamini Mungu Baba mwenye enzi yote.
Hiyo sauti sipendi. Semeni kwa ujasiri. Nyinyi ni vijana, mna sauti. Na muamini?
Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo iliyo moja tu, ushirika watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Asanteni sana. Je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo.
Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Sasa naomba mnigeukie mimi. Umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Tunakusihi Baba, wajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia wewe siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Uwajaze na kuwaongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee hata mmoja, bali waufikie mwisho mwema wa kuishi nawe daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, usikie maombi yetu. Ee Bwana, usikie kuomba kwetu kwa ajili ya hawa. Amen. Sasa naomba washarika tukae. Naona hawa jamaa wanafanya kazi nzuri sana ya kuchukua picha, wengine naona wanachukua mpaka video. Sasa ili wapate nafasi ya kila mmoja, naomba mrudi mkakae.
EUNICE analetwa, Ame Victoria Gok wajiandae.
Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema mwana wako huyu EUNICE.
ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike kwenye uzima wa milele. EUNICE, Bwana akubariki na kukulinda hata uzima wa milele. Amen. Hongera EUNICE. Sasa washukuru wazazi wako na wadhamini.
Isaya mlango wa 43 mstari wa kwanza na wa pili unasema, lakini sasa Bwana aliyekuhukulu, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Amen.
Kwisha ungama kwa midomo yenu mbele za Mungu Mwenyezi na mbele za ushirika huu, na kukiri jinsi mnavyoamini, na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi ninawatangazia ya kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Nawakumbusha ya kuwa kila mara muwe tayari kuipokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume na neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba washarika tusimame. Wapendwa washarika, ninyi wote ninawasihi msiwakwaze hawa watoto wetu na ndugu zetu, bali wasaidieni kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kikristo. Bwana atusaidie sisi sote tushirikiane maneno hayo yaliyokolea wino mweusi.
Mungu Mwenyezi, kwa
ajili yake Kristo,
utukubali sisi wanadamu wenye udhaifu mwingi
kuwa wana wako na mashahidi wa pendo lako kuu hapa duniani. Umewakubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano lao la ubatizo. Kwa hiyo uwajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu. Amen. Tuendelee kuomba. Uwape nguvu kimwili na kiroho ili wawe watumishi wako waaminifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Sasa naomba washarika tukae. Naomba washarika tukae. Sasa mmekwisha kubarikiwa. Ninyi ni Wakristo watu wazima katika kanisa letu. Sasa naomba wale viongozi wote wa kanisa walioko wasimame, waje karibu hapa. Wazee wa kanisa, wenye viti wa kina mama, sijui wa vijana, wale viongozi wote pamoja na watumishi. Sijamuona Mfinanga. Sasa naomba mwageukie, wageukieni wale. Sasa kama kuna mzazi wenu, kuna mdhamini, sasa mimi haya nayowaambia si ya baba wala si ya mdhamini. Kama unamuona hapo, unamtazama kama kiongozi. Unanisikia?
Sasa kuanzia leo hatutazamii kuwaona tena Sunday school. Labda Sunday school ni kwenda kufundisha wale wadogo. Lakini jambo la pili, ukija kanisani umekuja kanisani jinsi ulivyofundishwa, sio kutoka kwenda kuchati nje. Ukitaka kuheshimu Mungu na kuheshimu kanisa, lazima simu yako unapokuja kanisani. Jambo la tatu, sasa ninyi mtakapofanya lolote kinyume na utaratibu wa kanisa, hao viongozi mnaoona mbele yenu ndio watakao waadhibu. Na wakati mwingine hata kiboko kinatumika kanisani kwa sababu Biblia inaturuhusu. Kwa hivyo mkifanya mambo ambayo mnastahili kuwekwa viboko, watawaweka hawa viongozi. Mtakapokosa kuja ibadani, hawa viongozi walioko mbele yenu ndio watakaowafuata na kuwatafuta. Na nawakumbusha mapema, angalieni msianze na matatizo kwamba wazee watashindwa mambo yenu, waende kwa mwinjilisti, labda kwa shemasi, mpaka ifike kwa mchungaji. Hapana, mmekuwa criminals. Tunatazamia kwamba wazee watawatunza vizuri, mtaelekezwa vizuri, na kwa sababu ninyi ni watoto wazuri, mmejifunza mambo ya imani na neno la Mungu, hatutegemei kusikia mambo yasiyostahili wala yasiyofaa kutoka kwenu. Sasa mimi napenda kuwakabidhi kwa viongozi hawa. Shemasi, naomba uende ukapokee Wakristo wako wapya kuanzia labda sasa, sijui kama watafanya leo, wengine wanafanya leo, lakini wengine wanafanya wakianza mwaka, mtapewa bahasha. Bahasha ya kutoa ahadi ndio utaratibu wetu. Bahasha ya michango, msiniambie mko shuleni, sijui mahali mtatoa pesa. Mbona mnapataka zile zingine mna kwenda kutumia shuleni? Sasa mtakuwa mnagawiwa, kama Wakristo wanachanga kwa ajili ya ujenzi, na nyinyi mtachanga. Wakitoa ahadi, na nyinyi mtatoa ahadi. Sasa Mungu awabariki katika maisha haya mapya. Naomba sasa viongozi mwapokee Wakristo wenu wapya.
Haya, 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 haya. Mzee kiongozi, naomba uwakabidhi, unaanza majukumu. Kuna bahasha zao hapa, naomba uwakabidhi, usaidiane na wale wazee wengine, uwakabidhi mara moja. Alafu naomba wale wengine mniandalie yale mataji yao tafadhali, mniletee yale mataji yao, kwa sababu mmekuwa washarika, mnaweza kutetea imani yenu wenyewe. Tutawapatia zawadi zilizotoka kwa wadhamini na wazazi wenu. Ninaomba mzitumie vizuri.
Benson, unamwona Benson? Hii ni Biblia, ni neno la Mungu. Katika yote utakayohitaji, soma neno la Mungu. Lakini pia kuna kitabu kizuri cha nyimbo zetu ambacho kitakusaidia wakati unataka kuabudu, kusifu. Kuna nyimbo nzuri zenye ujumbe mzuri. Winnie, Jocelyn, pokea zawadi hii ya neno la Mungu. Lakini EUNICE, hii ni zawadi yako ya Biblia na kitabu cha nyimbo.
Ili usome neno la Mungu ukiwa na hitaji lolote, lakini pia utakaposikia moyo wako unataka kuimba, kuna nyimbo nzuri zenye ujumbe mzuri. Shadrach, hii ni zawadi yako ya neno la Mungu, lakini pia na kitabu cha nyimbo. Kila wakati usome neno la Mungu. Shadrach. Eric Benson. Eunice. Ami.
Familia ya Beatrice na Mono atakuja na kaka yake.
Mwili wa Yesu Kristo uliotolewa msalabani kwa ajili yako. Mwili wa Yesu Kristo uliotolewa msalabani kwa ajili yako. Toeni mle mwili na damu ya Kristo iliyotolewa msalabani kwa ajili yako. Mwili wa Kristo uliotolewa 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 msalabani kwa ajili yako.
Damu ya Bwana Yesu Kristo Yule iliyotolewa kwa ajili yako.
Mwili wa Kristo
Yule siku yako leo.
mwili.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyotolewa kwa ajili yako.
Tusogee, sogee, tusogee, sogee. Sogee, sogee vizuri. Wale waliokaribishwa na hawa walioko hapa mbele. Dona. Foi foi. Si foi. Si foi foi.
Mwambie dadi achinje mbuzi.
Uncle Pop, hujafika hapa Uncle Pop. Umesema nani baba?
Mchungaji.
Uncle Pop unasubiriwa.
Umesikia kenye amesema? Mchungaji. Nani hajakuja? Amemwita yeye mwenyewe hujakuja.
Kila mmoja amefika. Nani baba? Mfinanga.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, Jua kunifurahisha.
Alafu mnageuka geuka kama mnaangalia huku ili picha ziwaone usoni. Ehe. Ehe. Safi kabisa. Ehe. Okay, kabla mjafanya kingine chochote, tusomee imeandikwa nini.
Congratulations to this confirmation day. Zaburi 119 verse 33. Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitazishika hata mwisho.
Wazazi hawajasikia chochote.
Wazazi hawajasikia, mmesikia kile kitu ambacho wanakata wale leo. Rudia tena wasikie wazazi.
Zaburi mlango wa 119 mstari wa 33. Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitazishika hata mwisho.
Makofi, vigelegele na makofi. Asante sana Eunice.
Bado ni mimi tu. Balozi yuko wapi?
Nafasi yake ipo. Asante. Asante. Sasa kwa sababu cheers zinapigwa na watu wote, lakini kwa sababu baba askofu ameshaanza na sitaki apate matatizo, yeye naomba msogee na hiyo keki, wasogeze hapa, alafu ataanza kile kitu ninachotaka. Shikeni hapa chini, alafu utaendelea kukata. Eunice, shuka hapa chini. Sawa. Sasa ninyi ni wachoyo, wazazi wenu hamkuwapatia glass. Amemaliza, wekeni hizo chupa huko. Mtu asiguse chochote. Ukigusa ile 5G yenu naona mnayo hapo. Kule jikoni mnakaribia kumaliza eh? Okay. Mmemaliza eh? Latifa, naomba hiyo sahani ya kwanza. Leo unapata heshima, MC ndiye anawasikia. Yes, what? Sikilizeni wazazi. Wazazi. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu anachopewa mwanadamu chini ya jua kina sababu zake. Ziko nyakati za kufurahi na ziko nyakati za huzuni. Leo kwa vijana hawa ndio siku yao ya kufurahi kuliko siku zote, na ndio harusi yao ya kwanza. Si ndio maana umevaa nyeupe, umekula suti, si ndio? Hebu shika keki. Namna hiyo. Eunice, kwa leo usiogope, usiogope, relax. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo utalishwa keki na wewe utamlisha keki, maana hii ndio sherehe yenu na furaha yenu, si ndio? Ukifika nyumbani mtafurahia mambo mengine. Aha.
Unamwona EUNICE? Ehe. Wale wapiga picha wanapiga vizuri. Mlishe keki. Ehe. Nimefurahi kusikia wazazi wamepiga vigelegele. Eh. Then Si unaona mambo yanajipa, siongei tena.
Pale mwisho.
Wow.
Hii tent pale ndio yake.
Sasa wote washike glasi zao. Hawa wametufungulia. Kila mtu ashike glasi yake. Alafu mgeukie mwenzako. Simameni kwa heshima. Aha. Oh. Ehe. Nani anajua mnatakiwa mfanye nini? Ehe, kunyanyueni juu kwa afya na kwa furaha, chia na vigelegele vingi. Ehe, yule ambaye hakujua hana bahati. Tukae. Okay. Kwa heshima, ili kwenda kwa wakati mzuri, baba wa Edward na mama wa Edward aje hapa. Nenda kamlishe mzazi wako. Asante sana. Ehe, chukua nyingine mlishe mama yako. Ehe, sasa naruhusiwa kurudi kwenye kiti. Good. Chukulie mdogo wako. Yeah. Mdogo. Chukua ya mama. Good. Leo wachoyo hamtaki kupiga vigelegele, lakini baadaye mtajua. Asante sana. Washuke.
I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose in 1 month, in 1 week. You will sing a new song in 2 days, or lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations. Oh, congratulations. See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that. I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Oh, no, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come For you, and you'll come back with a new song to sing. Your God is good. Oh,
One day.